Hongera kwa ushindi huu wa leo. Labda siri ya ushindi huu iko sehemu gani, Joseph?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa mchezo umekuwa mzuri upande wetu. Pia timu pinzani ilikuwa vizuri sana. Walikuwa wanacheza vizuri zaidi yetu, ila kwenye upande wa nafasi hawakuwa vizuri. Kwanza tunawashukuru fans wetu, wametuonyesha ushirikiano hali ya juu, wametutia moyo, ndo na imani ndo kitu kikubwa, na wachezaji support ambayo tumepeana na upendo ambao wanao, na hisi ndio kitu kizuri. Japokuwa mimi ni mchezo wangu wa kwanza, lakini ni watu ambao tunaishi vizuri.
Mchezo wa kwanza umetokea nje, umeingia kama super sub na ukaifanikisha timu yako kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo. Labda kitu gani ambacho mwalimu alikutuma uwanjani kwenda kukiongeza kwenye timu?
Baada ya goli mwalimu aliniamsha akaniambia, KIMWAGA, nenda hakikisha tunachomoa goli na mnapata matokeo, na kweli namshukuru Mungu aliongoza kwa hilo tukafanikisha, na kikubwa ni wachezaji ambao tunaheshimiana, yani kikubwa ni heshima ndio imetufanya tupate ushindi leo.
Mmepita sasa, mnaingia katika hatua ya mtoano, labda mnajipanga vipi au neno gani unawaambia mashabiki wa timu yenu kuelekea hatua ya mtoano ya michuano hii ya Ndondo Cup?
Katika hatua ya mtoano niombe mashabiki wazidi kuongezeka kwa sababu support yao ndio kila kitu. Bila wao sisi kazi bure. Lakini tutajipanga kulingana na yule ambaye tutakutana naye ili tuweze kushinda tena.
Tumetoka kwenye Ndondo Cup sasa. Wote tunajua kwamba msimu uliomalizika ulikuwa ukitumikia klabu ya Azam Sports na mpaka sasa hivi hatujui ni ofa gani ambazo zimewekwa mezani juu yako. Labda waweke wazi mashabiki wa kwako waweze kujua ni ofa gani mpaka sasa hivi ambazo umezipokea mezani.
Kwanza swala la kutoka Azam ni kitu ambacho nimekipokea kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinahitaji mabadiliko. Azam ni muda mrefu hatukufanya vizuri. Kwanza tunamshukuru Mungu tulimaliza tukiwa mabingwa wa FA, ila kutokana na mwalimu mapendekezo yake na pamoja na uongozi tunaheshimu maamuzi yao, lakini mimi kama mimi kwenye upande wangu wa msimu ujao niko na ofa na niko na watu makini. Management yangu ndio inafanya kazi. Mimi kazi yangu ni kujiandaa tu, watakapoamua wao mimi ndio nitakapodondokea, kwa sababu target yangu niliyoweka next season, Mwenyezi Mungu anijalie nicheze zaidi ya mechi 15 au 20.
Unahisi ni timu gani hizo ambazo zitakufanya wewe ucheze mechi 15 mpaka 20?
Kwa timu siwezi kusema, ila timu ambazo zitanifanya hivyo ni timu ambazo ziko kwenye hazina pressure, lakini pia ziko timu ambazo ni kubwa wanahitaji huduma yangu, lakini hiyo ni kazi ya management, kwa sababu mimi target yangu ni kucheza, sio kwamba kwenda timu kubwa au vipi. Target yangu next season nahitaji kucheza.
Sasa umejipanga vipi kufikia malengo yako ambayo umejiwekea kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Niko katika maandalizi mazuri sana sana, na imani tuombe Mungu next season mtaona kazi.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam ambao ulikuwa nao bega kwa bega tangu unajiunga katika klabu ya Azam na mpaka sasa hivi unaondoka katika klabu ya Azam?
Mashabiki wa Azam nitakuwa nao milele, na kwa sababu ni watu ambao wananiunga mkono hata katika kuondoka kwangu bado wako na mimi, hawana ubaya na mimi. Na cha kusema tu ni kwamba ni kitabu kimefika mwisho, naanza maisha mapya, nafungua kitabu kipya. Kwa hiyo mambo ya Azam sasa hivi tutaacha kwanza, tutadili na mambo mapya.
Kushukuru sana Joseph.
Shukrani.